Bila shaka pengine unatamani kufahamu mchezaji Fei Toto anajisikiaje anapoona timu yake ya Young Africans inafanya vizuri bila ya yeye kuwepo uwanjani. Je, picha gani inamwijia kichwani kwamba Young Africans wanafanya vizuri hata bila ya yeye, na pengine hawakuwa wakimtegemea kama ambavyo yeye alidhani wanamtegemea kwa kiwango kikubwa, pengine kuatilia msukosuko na mvutano ule ili wapapalike naye, lakini sivyo. Badala yake Young Africans imeendelea kufanya vizuri mashindano makubwa ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeshuhudia ikishinda away michezo mitatu, jambo ambalo kwa kipindi cha nyuma timu za Tanzania kwenda kucheza away ilikuwa ni mgongano, hofu ni kubwa, lakini sasa Young Africans wameonyesha namna ambavyo unatakiwa kucheza away, lakini namna ambavyo inatakiwa kulinda kile ulichonacho mkononi. Young Africans dhidi ya Rivers United hawakutaka kuonyesha mbwembwe dimbani kwa Mkapa, wamesakata kandanda safi. Kikubwa ni kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho, na rekodi imeandikwa, nchi ina amani sababu ya ushindi wa Young Africans. Naam, hapo nimechombeza kidogo, utani upo. Fei Toto pengine angeshiriki naye katika mashindano haya, angezidi kujitangaza kimataifa na vilabu vikubwa zaidi vingekiona kipaji chake, na pengine kupitia mashindano haya makubwa ambao Young Africans wanashiriki na mafanikio walioyafikia msimu huu, pengine Fei Toto angeuzika kwa dau nono sana na mshahara wake ungekuwa hata mara saba. Tunafahamu vilabu vingi vikubwa barani Afrika vinawalipa vizuri wachezaji, ukiachana na hiyo milioni 15 16 ambayo tumekuwa tukiisikia, ndiko ambako angeenda, pengine angepata klabu ambacho kingemlipa hata milioni 50 ama 100 kabisa. Tunashuhudia namna ambavyo Msuva anapiga pesa ndefu, Samatta na wengineo wengi. Je, unadhani Fei Toto anaweza kawa anajutia kile ambacho alikifanya, maamuzi aliyoyafanya na washauri waliomshauri, ni nini ambacho anamtendea hivi sasa? Yuko mwenyewe ananungunika. Weka maoni yako kwenye comment section.